After the signing, the principals will come in front here and exchange the documents before the cameras. But all of them are signing concurrently, are all signing concurrently, each one of them, and initialing each and every page of the document.
Mige misheko. Vigeregere oye, wanasaini jameni, vigeregere.
Sasa wafanye exchange wa documents. Make sure the cameras will see all of them, please. Party leaders, can you now exchange the documents? Vigelegele kwa wakati huu. Vigelegele. Haya, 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 haya.
Niliota ndoto usiku, nikaona nikiwa tajiri, nikajiona na pesa nyingi, nyumba kubwa na gari kubwa. Asubuhi nilipoamka, nikajipata hohehahe, kumbe kweli ilikuwa ni ndoto. Mungu wangu nakulilia, timiza, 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 timiza maono yangu, timiza.
Haya. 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 Wiper. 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 Ford Kenya. Ford Kenya. Ford Kenya. ODM. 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 Haya. Tulisema ati mto Nile ikitoka Jinja ikielekea Misri, hakuna nguvu ambayo inaweza kuzuia kufika Misri. Sasa yale mito zile zote zimeungana pamoja, sasa imekuwa mto kubwa, sio? Ina safari imeanza sasa. Wacha niseme kwa kimombo. And I want to take you down the memory lane. Exactly 10 years ago, we assembled around here at the Hilton Hotel to sign an MOU similar to what you have signed here today to form the National Rainbow Coalition. And we said that that was going to usher in a new government in our country. And that happened. 5 years ago, following what had happened at KICC, we signed another agreement that ended up in formation of a grand coalition government. Today, we have signed again an agreement here. In the first occasion in 2002, and today, there's a big difference. Whereas in 2008, it was a forced marriage.
Ndoa ya lazima. In 202 and today, it is a coalition of the willing. It is a coalition of the willing. The other one we signed in order to stop bloodshed. Today, we have signed in order to propel Kenya to greater heights of prosperity. In accordance with the wishes of the founding fathers of our nation, who said that Lord bless our country, justice be our shield and defender. May we dwell in unity, peace and liberty, plenty be found within our borders. That is the Kenyan dream as coined by the founding fathers of our nation. And this coalition here today, in signing in order to work together with all Kenyans to achieve the Kenyan dream. Kenyan dream is realizable. Is realizable. Last week I was in Korea, and you want to know that in 1970, the per capita income in Korea was $79 per person. Kenya was $110 per person. Today, per capita income in Korea is $22,000 per person. Kenya is hardly $700 per person. Because of the poor leadership. And this is what we want to cure, to ensure that every Kenyan has food on the table. Every Kenyan has a right to life. Every child has a right to quality education. Every Kenyan, when he or she is sick, is entitled to treatment, proper treatment. Every Kenyan youth has a right to employment. That's why we are saying jobs, jobs, jobs. Sawa sawa. Hii ndio sisi tunataka. Kama Wakenya tumekuja, tumeungana kwa hiari. Sasa umeona Ford Kenya, Simba, umeona Wiper, unaona Chungwa, unaona mana Rainbow, umeona hawa wengine wamekuja, sio? Hii sasa ni timu kali. Hii timu sasa ni kama Barcelona. Sasa ndani hapa kuna Iniesta, kuna Messi, kuna Fabregas, si wote wako hapa ndani. Kuna mtu anaweza kutushinda? Kuna wengine wanataka kutushinda. Farasi ambaye anashinda ni farasi gani? Farasi gani? Inaitwa CORD. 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 ODM. ODM. Wiper. Wiper. Ford Kenya. Ford Kenya. Asanteni sana. Wacha sasa niite ndugu yangu Steve Kalonzo Musyoka.
Thank you. Thank you. What happened to the umbrella? Kidogo tu, kidogo tu. I'll tell you, Mark. Asanteni. Wiper. Hebu tufanya namna hii. Wiper. Basi nitasema mwavuli kwa sababu wakati tulikuwa Rainbow Nakumbuka wananchi, mnakumbuka rainbow. Simbo yetu ilikuwa mwavuli. Sasa tumerudi kwa mwavuli. So I just want to remind you, nikisema Wiper, kama vile wanasema Ford I love Simba, sio? Nikisema Wiper, sema mwavuli. Kwanza nataka kuwakaribisha wananchi wote waingie kwa kivuli. Wiper! Wiper! ODM! ODM! Ford! NARC! We started there. We started there. Basi ndugu wananchi wapenzi, leo ni siku muhimu sana katika historia ya nchi yetu ya Kenya. Wazalendo wamekusanyika hapa leo ili kushuhudia historia ambayo itahakikisha kwamba nchi yetu inasonga mbele na haitarudi nyuma. Leo nataka yeyote ambaye ako na tashwishi kidogo, any doubting Thomas, anybody with any doubt in their mind, anybody, because hatuwezi kwenda mbele ikiwa tutaenda mbele kwa hofu. Wakati wa hofu Kenya kwisha umefika. Tumeona historia yetu, nyingine nzuri, nyingine sio nzuri, nyingine yenye shida kubwa kama vile ilifanyika 2007, 2008. Na leo hii tunajua kwanza kwamba wenzetu wengine wamepelekwa kwa mahakama ya dunia. Nataka niwahakikishie wananchi wa Kenya kwamba wakati mimi nilienda kufanya ile shuttle diplomacy na vile tumeweka hapa tukaweka sahihi kusema sovereignty of the Kenyan nation, nataka kuhakikisha wenzetu ambao wako na hofu kwamba mimi nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha haya mahakama yetu hapa yana umuhimu mkubwa sana. Tunaweza kusuluhisha mambo yetu hapa na sio Hague. Hiyo ndio msimamo wangu. Kwa wale ambao wako na hofu, under Article 17 of the Rome Statute, we need one nation, one people. Nikisema one people, sema one nation. One people, one nation. Basi hapa hakuna Mturukana, hakuna Mkikuyu, hakuna Mjaluo, hakuna Mkamba. Sisi hapa ni wananchi wa Kenya. Na kwa hivyo tushikanane sasa, kila mtu amtafute mwenzake, useme Bwana Wiper amekusalimia na kuambia kuwa na furaha, usifadhaike tena. Nipe Wiper, Wiper. We have to ensure, this is my second point, and I want to address our friends in particular, our fellow citizens in the areas that saw serious conflict after the last general election. In particular, our brothers and sisters in the Rift Valley, our brothers in Central Province, and we know that those from Kisii Nyanza were also seriously affected. People in Naivasha, everywhere. The time for healing has come. I want to assure them that I particularly hold no grudge against any Kenyan. Kama ningekuwa mtu wa kushikilia ghadhabu, hasira, singekuwa hapa leo na Mheshimiwa Raila Odinga. Lakini tumesema hayo sasa iko nyuma yetu. Ni lazima tuyagange yaliyo mbele, ili vile dada yetu Ngilu amesema juu ya shida ya wananchi, kutokuwa na kazi, kutokuwa na ajira, wananchi kulala hoi na wengine wanalala hai, wananchi kutokuwa na hata jambo la kufikiria kesho watoto watakula nini. Hatuwezi kuwa taifa ikiwa hatuwezi kulisha watu wetu. Chini ya serikali ambayo tumeanza kuunda leo, tutahakikisha hakuna mwananchi wa Kenya analala njaa, kwa sababu hiyo ni aibu. Bishop Margaret prayed for a Jubilee nation, a Jubilee government.
And I've actually said I want to be a Jubilee president. And I know hapa najua kuna wengine wako na wasiwasi kidogo. Msitie wasiwasi. Tumeketi, tunazungumza. This Friday ODM watakuwa na delegates conference yao. Next Monday, Wiper Democratic Movement tutakuwa na national delegates yetu. Tuniona hakuna haja sisi wenyewe tuanze kujitambulisha hapa mbele kabla ya kupata idhini ya delegates wote ambao ndio washika dau. Na kwa hivyo ukisoma katika hiyo agreement, and this is not an MOU, siku za MOU zimekwisha kwa sababu tumeona udanganyifu wa kutosha. Tulianza 2002 tukadanganywa. 2002 hii Mheshimiwa Raila tulikuwa naye pale Laiko inaitwa hivyo, wakati ilikuwa inaitwa Grand Regency Hotel, 13th floor. Nikamwambia Mheshimiwa, we have to negotiate for our right. Akanambia, you know, you Steve, you never regret, you never regret. Wakati nilikuja tukafutwa kazi, nilimwambia sasa unaonaje? Hii ni kwa sababu ya MOU. Sasa tunaweka makubaliano, and my senior friends here like James Orengo and Mutula Senior Counsel will agree with me that what you have done here has the force of law behind it. And therefore this is a very important step under the Political Parties Act. Kwa hivyo tusiwe na shaka sasa. Ile imebaki ni kukubaliana nani atakuwa rais, nani atakuwa naibu wa rais, nani atakuwa majority leader, na tunasonga mbele. Alafu tunakutana na wenzetu katika hali ya demokrasia. Na hapa nimetoa hakikisho, niko na heshima sana kwa ndugu hawa ambao wameshtakiwa kwa Hague. Hasa niko na heshima kubwa kwa Balozi Muthaura. And I want to give this undertaking, and of course a young Bwana Sang, kwamba we can do things in our country and with a credible leadership. Dunia yote itasema tumekubaliana na vile Kalonzo na Raila wanataka na kuleta watu wetu hapa nyumbani. Tunaelewana hapo? Tuko pamoja? Basi nataka tu niseme kwamba hakuna haja tena, hakuna haja kwa mwananchi wa Kenya kumwogopa mwenzake kwa sababu ya siasa za kikabila. Hizo tumekuja kuzika hapa leo. Nataka pia niseme mimi jana nilijiandikisha kama mpiga kura. Zimesalia siku 12 peke yake. Kama hujachukua kura, mwananchi wa Kenya, ujue silaha ya kutafuta amani ni kura yako. Mimi ni mnajulikana kama mdhamini wa amani. Mnajua wengine walisema Kalonzo sijui traitor, mpaka mimi nikawa ngamu ya kushikanisha Raila na Kibaki. Tunakubaliana hiyo? Sasa ngamu ya kushikanisha Kenya nzima iko hapa leo, na tukisonga mbele, wewe sikie, chukua silaha yako ambayo ni kura yako, uwe tayari kutafuta silaha. Interestingly, silaha is a weapon, but that's a weapon for peace. Weapon ambayo itahakikisha kwamba Kenya inaishi kwa amani, kwanza na Wakenya wenzao, kila Mkenya na mwenzake, na pia nchi jirani, kutoka mpaka wetu wa Kibish ambako tunapakana na Republic of South Sudan mpaka Vanga, kutoka Migingo Island mpaka Dadaab. Mjue kwamba nchi hii Mungu alituweka hapa kwa makusudi yake mwenyewe ili tuishi kwa amani. Nataka basi niwaambieni amani leo. Sema amani. That is all. We want now to conduct a very civilized campaign because the world is watching Kenya. Dunia nzima inaangalia. Juzi nilikuwa Malaysia na hii tai navalia ni ya chama ambacho kinatawala kule, UMNO na Barisan Nasional. Leo tumeanza huo mtindo. It is like I knew we were going to be here today celebrating the coming together of 10 to 14 political parties. That is what they have in Malaysia. GDP ya Malaysia is approximately 15 to $16,000. Wanashinda, tuko karibu na nchi ya South Korea. Na najua kwamba dunia hiyo inangojea, dunia Western Europe, the Americas, watch Kenya. Kwa sababu sasa tumesema mambo ya umaskini, Mambo ya kupigana ovyo, mwananchi wa Kenya anachukua panga anamkata mwenzake, anachukua mshale anamuumiza mwenzake. Hiyo ni Kenya ambayo imepita, and we are determined to make this country the model nation, not just in the region but in the whole of the African continent. Tuko pamoja jameni? And we cannot so do so by respecting ourselves. Kwa hivyo mimi kwa leo, kama hujachukua kura, zimesalia siku 12. Central Province walikuwa wanaongoza as of yesterday at 44% ya wale ambao wanatarajiwa kuchukua kura. Eastern Province was least at 24%. Nairobi wako afadhali kidogo. Nyanza wamejaribu at 38%. Nao kila mwananchi achukue kura zake 18 million ili uamuzi wa pamoja ya kuhakikisha kwamba Kenya mpya inazaliwa. Believe you me, the next government is going to be a miracle government. The next government is going to be the government to watch anywhere in the world. Kwa hivyo kwa mimi kwa leo, yangu ya leo ni kuambieni amani, kura ambazo zinakuja sasa hivi hazina uhasama, tuheshimiane, tushindane vizuri, lakini wajue kwamba ushindi tayari umepatikana kutoka leo. Na mimi nataka tuseme President Kibaki amejaribu. President Kibaki ametupa legacy yake ya katiba mpya tukishirikiana pamoja. Sasa hii katiba inataka champions wa kuhakikisha kwamba inatekelezwa vilivyo, na ikitekelezwa vilivyo hakutakuwa na shida ya umaskini tena. Machampion wako hapa. Ndugu yangu, my learned friend Moses Wetangula, my learned friend mwingine hajasoma sheria, amesoma engineer huyu Raila Amolo Odinga. Hawa ni machampion, and of course the face of all Kenya is here today. Therefore relax, sema relax. Watu wa relax kwa sababu that's the way to go. So that President Kibaki's legacy will now be firmed up. I'm sure wherever he is, he is obviously concerned. This last week, I could feel tension everywhere in this country. And this is where we have had to take very bold, very bold steps in order to put Kenya first na mambo mengine nyuma. Kenya mbele, Kalonzo nyuma. Kenya mbele, Raila nyuma. Kenya mbele, Wetangula nyuma. Kenya mbele, Kaluki Ngilu nyuma. Tunasema hivyo. And I want to say Kenya mbele, Uhuru nyuma. Kenya mbele, Ruto nyuma. We must put Kenya first.
Kaja kwangu nimempokea, kaja kwangu nimempokea. Kaja kwangu nimempokea, kaja kwangu nimempokea.
Pokea chako kibogo, shoga na kutumia. Okay. Asante. Asante, asante, asante. Asante sana. Asante sana. Okay, asante sana. Thank you very much. Asante sana. Yangu leo ni kusema ya kwamba sisi kama wa chama wa NARC tulikuwa hapo mbeleni tukisema ya kwamba tuko na manifesto yetu ambayo tulisema tungependa sana tulete serikali ile itaangalia manifesto hiyo kwa sababu ya wananchi. Na sisi tulisema mambo matano tu, na nataka viongozi wale tutaenda kufanya kazi pamoja wasikie hii. Wananchi hawa wako hapa mbele zenu, mjue ile shida iko Kenya kwa miaka 50 ni kukosa kupata chakula na maji safi. Ya pili ni kukosefu wa matibabu. Mwana Kenya akiwa mgonjwa, akienda hospitali hapati matibabu. Ya tatu ni elimu. Kweli tuko na elimu ya bure up to standard 8, lakini watoto wa standard 8 hawawezi wakapata kazi. Ya nne ni women empowerment. Wanawake wa Kenya wanataka kupewa nafasi wafanye biashara nchini yetu ya Kenya na wawe pia matajiri kama wengine. Kusema kweli, ile pesa inawekwa Women Enterprise Fund 500 million shillings, wanawake wa Kenya ni 20 million. Ukigawanya hiyo pesa, kila mwanamke wa Kenya anaenda nyumbani na 25 shillings. Hiyo sio pesa inaweza kusaidia wanawake wa Kenya. Na ya mwisho tunasema ya kwamba ni lazima tutengeneze mali. Viongozi ambao mnakaa hapa mjue hawa wa Kenya wako mbele yenu ni nusu au kwota ambao wako na kazi, nusu ya hawa hawana kazi. Kwa hivyo hawawezi wakaishi maisha ambayo inatakikana ya binadamu. Kwa hivyo tukiingia ofisi, tuache hii mambo ya saa yote, kila kitu hapa nchini yetu ya Kenya inatoka nje. Nikiweka tufanye serikali pamoja, we must have people of Kenya first, youth and women included. Na ya mwisho ni mambo ya insecurity. Kila siku tunaongea juu ya insecurity, lakini kusema kweli insecurity ni kwa sababu vijana wetu hawana kazi. Kama wangekuwa na kazi, hakungekuwa insecurity. These are the things that we need to check as far as NAC is concerned to ensure that we can address them. 50 years and the Kenyans have remained very, very poor. It is because of bad leadership. I hope we are today putting the right leadership so that we can address this. Asante sana, asante sana, asante sana.
Asante, asante, asante sana. Sasa wananchi, ninamuita kinara wa chama cha Ford Kenya, Mheshimiwa Moses Wetangula.
Haya, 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 haya. Ford Kenya! Ford Kenya! ODM! ODM! Wiper! Wiper! Wananchi wa Kenya, leo ni leo, asemaye kesho. Kenya mpya inazaliwa leo, na nyinyi ndiyo wakunga. Tunaenda safari ndefu, safari ambayo itakuwa na majaribio, safari ambayo itakuwa na milima na mabonde. Leo tumekuja hapa kama viongozi wa nchi hii tukijua Kenya yetu inahitaji kuzaliwa upya, na itazaliwa upya kwa uongozi mpya, kupeana nafasi kwa viongozi ambao wanajua maslahi ya wananchi, viongozi ambao wanaelewa tunatoka wapi, tunaenda wapi, viongozi ambao wanajua umuhimu wa umoja wa wananchi wa Kenya, viongozi ambao
Wanaelewa na kujua umuhimu wa amani kwa wananchi wa Kenya. Viongozi ambao wanaelewa hatari ya ukabila. Viongozi ambao wanaelewa hatari ya kukosea usalama nchi yetu. Today, my fellow countrymen, we come here with one simple agenda. We have all realized that this country can only have one president at a time. We have also realized that that one president cannot run this country alone. We have brought to you a collegiate, a team of leaders with proven quality, with proven vision, and with clear understanding of the needs of the people of Kenya. Hatujaletwa pamoja kwa sababu ya masaibu yetu. Tumeletwa pamoja kwa sababu tunataka Wakenya wawe na serikali ijuayo mwananchi wa kawaida anataka nini na anatafuta nini. Leo tunakuja hapa kumwambia vile wahenga walisema, ukitaka kwenda hapa karibu, tembea peke yako. Ukitaka kwenda mbali, tembea na wenzako. Pamoja tutashinda, pamoja tutaweza. La mwisho, nimesema nyinyi ni wakunga. Whatever we stand for as the people of Kenya, if you don't go and register as a voter and go and cast your vote on that D-Day, you will not get the government you want, you will not get the government you deserve. Tukitoka hapa tuhakikishe kila mmoja wetu ana silaha yake ya kwenda kuleta serikali mpya. Nataka kuwashukuru viongozi wa chama cha Ford Kenya, Mheshimiwa John Munyes, chairman wetu ambaye yuko hapa na sisi na anaunga mkono kikamilifu yale yote tumefanya. Nataka kuwashukuru wenzangu, Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Vice President, na wengine wote, Mama Ngilu na wengine ambao wameona waache nafasi zao za kibinafsi, tuje pamoja tujenge nchi yetu. Mungu awabariki.